E bana, lile sakata la nchi ya Marekani na nchi ya Uganda mpaka hivi sasa bado nadhani moto bado unachemka. Vitu ambavyo vinavyozidi kuendelea katika haya mataifa mawili imezidi kutafakarisha zaidi ulimwengu na kuona kumbe sasa hii iko serious zaidi kutokana na changamoto ambazo wamezipitia watu wa Uganda, lakini pia Marekani kuweza kuingilia kati kuhusiana na uchaguzi mkuu uliofanyika katika taifa hilo la kuweza kuchagua wabunge, madiwani pamoja na rais wa nchi hiyo. Sasa siku zilizopita kadhaa, mkuu wa majeshi alitangaza kuomba radhi Marekani kwa kile ambacho alichokiandika na kusema kwamba alipata taarifa ambazo zilikuwa haziko katika usahihi, yani taarifa ambazo zilikuwa hazijakidhi viwango. Kwa hiyo alizitoa hizo taarifa kwa bahati mbaya tu, hivyo aliomba radhi kuhusiana na taifa hilo. Lakini pia majibu aliyopata kutoka katika taifa la Marekani kwamba msamaha huo ameukataa kwa sababu aliweza kuvuka mstari mwekundu. Kwa hiyo wanaendelea kutafakari upya jinsi ambavyo walivyoweka uhusiano wao wa kijeshi. Baada ya kuwa msamaha huo umekataliwa, MHOOZI naye akaingia Twitter akaandika ujumbe ambao inaashiria kabisa na yeye sio kinyonge, unaona bwana. Na ujumbe ambao aliouandika alisema kwamba, na hapa nina unukuu ujumbe wake, alisema kwamba jina lake si kamanda, akaweka hashtag akasema kwamba Mkainerugaba, jina lake ni Jenerali MHOOZI Kainerugaba. Nimevuka mstari gani mwekundu ambao kulingana na wewe jinsi ambavyo unavyosema katika taifa hilo la Marekani unaweza kutathmini upya tu chochote ambacho unachotaka kuhusiana na ushirikiano wetu, lakini hautawahi kutudhalau na kutudhalilisha. Hautofanya kamwe hivyo. Unaona bwana, hawezi kutufanya kuwa watumwa katika taifa letu la Uganda. Jenerali MHOOZI amemjibu seneta wa Marekani kupitia katika akaunti ya Twitter. Na kama jinsi ambavyo nilivyokuambia nimemnukuu hapo, na hapo ndio mwisho wa kumnukuu. Sasa tujaribu kudiscuss hiki ambacho ameweza kukiandika katika mtandao wa Twitter. Je, taifa la Marekani bado litaendelea kujibishana? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoona ni majibishano tu kati ya mataifa haya mawili. Hatujaona bado action ambayo imechukuliwa kwa sababu taifa la Uganda lilisema kwamba litaondoa zile helicopter zisizokuwa na rubani juu ya anga, yani drones. Sasa mpaka hivi leo bado hawajazitoa na walipewa masaa 24 ziweze kutoka, la sivyo wataweza kuzitungua. Lakini mpaka hivi sasa bado hakuna mtu yoyote kati ya mataifa haya mawili ameweza kufanya action ya kuweza kumshambulia mwenzake. Yani yote ni kama vile kuna kamviziano, wanaviziana. Sasa sijaelewa ni kitu gani ambacho kitajiri hapo baadaye. Kile ambacho kitakachojiri hapo baadaye tutaendelea kufahamishana, kupeana taarifa mbili tatu, ili na wewe pia uweze kuwa na taarifa kuhusiana na mataifa haya mawili. Kati ya taifa la Marekani rais wake ni Donald Trump, na taifa la Uganda rais wake ni Yoweri Kaguta Museveni. Basi hii ligi nadhani itaendelea kuwa ya moto kama wakizidi kupelekeana moto kiasi hiki, lakini kama wakikaa kwenye meza ya makubaliano basi hii itabakia kuwa historia. Bana, nikushukuru sana kwa time yako ambao tumeanza mpaka time hii hapa ambao tunamaliza. Kwa hiyo wakati huu bana, nikukumbushe tu kusubscribe kama bado. Chini ya video hii hapa kuna neno limeandikwa subscribe, ukilibonyeza utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mtakaokuwa mkipokea taarifa zetu kila wakati, na mtakuwa mkitani on notification kwa mara ya kwanza, mtakuwa mkiona kila kile ambacho kinachopandishwa kupitia channel hii hapa. Bana, nikushukuru sana kwa your times na nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Bye bye.
Bye bye.